Taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya Baraza la Ulamaa ambayo leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023 limekutana kwa dharura kwa ajili ya masuala mbalimbali, na miongoni mwa masuala hayo ni kadhia iliyotokea hivi karibuni katika ofisi ya kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, kadhia ambayo inamhusu Dr. Mwaka na mkewe Bi Queen. Baraza Kuu la Ulamaa baada ya kuliangalia kwa kina limefikia maamuzi yafuatayo. Mosi, ndoa ya Bwana Juma Mwaka Juma alimaarufu Dr. Mwaka na mkewe Bi Queen Oscar Masanja haijavunjika, na kwa hiyo kwa kuwa kuna malalamiko yaliyopelekwa katika ofisi ya kadhi, malalamiko hayo au kesi hiyo iendelee katika ofisi ya kadhi, na Baraza la Ulamaa linafuatilia kwa karibu juu ya namna ya shauri hili na mengine yanayoendelea kwa ajili ya kuchunga nidhamu katika baraza. Baraza la Ulamaa linapenda kuwafahamisha Waislamu popote pale walipo, pale wanapoona kuna upindishwaji wa mambo, wasisite kufuata utaratibu wa kufanya mawasiliano na Baraza la Ulamaa. Tatu ni muhimili wa mahakama ya kadhi ni muhimili muhimu na unaojitegemea, si sahihi maamuzi yake kuingiliwa na mamlaka za BAKWATA wilaya au mkoa, na pale swala litakaposhindikana katika mahakama ya chini, swala hilo litapanda katika ngazi ya juu ndani ya muhimili huo huo na si vinginevyo. Nne ni Baraza la Ulamaa linapenda kusisitiza kuwa utaratibu uliowekwa kwa mgawanyo wa madaraka kuanzia katika ngazi zote ni muhimu. Utaratibu huu ukafuatwa na kudumishwa kwa ajili ya kuchunga dhana nzuri ya utawala bora ndani ya baraza. Imesainiwa na Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulamaa. Taarifa hiyo kutoka Baraza la Ulamaa kama ambavyo imetolewa siku ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.